Bwana, kupitia kwa taarifa ambayo iliweza kutolewa na chombo cha habari TBC kupitia kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango ametangaza kwamba aliyekuwa waziri mkuu wa zamani ndugu Edward Lowassa amefariki dunia. Nikasema nikutafute ukiwa kama ndugu wa karibu kabisa, uharari wa hii taarifa ipoje? Maana huenda watu wasielewe nini ambacho kimetokea, ama ni kweli ama si kweli. Karibu.
Kiukweli kama mlivyopata taarifa, hivyo ndivyo ambacho kilichoweza kutokea, na tupo kwenye taratibu za kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa na taarifa rasmi za maziko na mambo mengine tutazitoa, ila kwa sasa tushafikiwa na msiba huo wa baba yetu Edward, na tupo kwenye majonzi mimi na familia pamoja na watu wengine wake wa karibu, na kama ambao hawajapata taarifa, basi taarifa ndivyo hivyo ilivyo sasa.
Sawa, Dr. Mpango alisema kwamba umaiti ama msiba ama niseme kwamba kifo kilimpata akiwa kwenye hospitali ya moyo Jakaya Kikwete. Kwa muda gani ambao alikuwa amelazwa? Bila shaka wewe unaweza ukatuambia ni muda mrefu ama aliumwa ghafla ndo akapelekwa hospitali?
Unajua Lowassa ni mtu mzima sasa hivi anaweza kufika miaka 70 and something hivi. Sasa matatizo ya aina hiyo yanaweza kumtokea mtu yoyote ama kwa saa yoyote, na ahadi ikifika hakuna anayepinga. Kwa hivyo nachoweza kusema kwamba siku ilipofikia basi Mungu ametwaa kile ambacho kilicho chake na kuweza kumrejesha kwake. Tulimpenda, lakini amempenda zaidi. Kwa hivyo haya magonjwa huwa ni sababu tu ya kuelekea kwake na vingine vingi, lakini kweli Lowassa alikuwa anaumwa na alikuwa hospitali, na pia mauti umeweza kumfikia akiwa hospitalini. Kwa hivyo ndio hamna la kusema, ameshakwenda. Tulimpenda, lakini ndio hivyo, hamna namna. Inaumiza, lakini tunapaswa tu kujikaza, kwa maana wote sisi safari yetu ni moja.
Jina la Edward Lowassa ni jina kubwa, jina la mwanasiasa wa muda mrefu sana. Bila shaka kuna watu ambao wanafuatilia siasa yake ama walikuwa wanafuatilia siasa yake, whether walikuwa kwenye chama chake, namaanisha kwamba chama cha Chadema, hata wale wa CCM. Bila shaka kuna watu wengi ambao walikuwa wanapenda vile ambavyo marehemu Dr. Edward Lowassa vile ambavyo alikuwa anafanya. Ukiwa kama mtu wa karibu, taratibu za mazishi zipoje? Kipi ambacho kinaendelea kwa sasa?
Taratibu ndo tupo kwenye utaratibu wa kuyapanga, na tutatoa taarifa rasmi ama itapatikana taarifa rasmi hivi punde. Watu watapewa taarifa, zitawajia kupitia wahusika wakuu wa hilo jambo. Watapata taarifa, watu watapatiwa taarifa muda sio mrefu, mambo atakapokuwa kila kitu kipo kwenye mambo mstari sahihi, basi kila mmoja wetu atapatiwa taarifa. Ila kiukweli tumeumia na tumeumizwa sana na taarifa hii.
Poleni sana kwa hiki ambacho kimetokea, lakini tunafahamu ya kwamba mara baada linapotokea jambo kama hili kuna mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa. Nafahamu ya kwamba si wote ambao watakuwa wanaongea kwa mazuri, wapo ambao wanaongea kwa mazuri na wengine watakuwa wanaongea kwa mabaya. Bila shaka watu wangetamani wafahamu kipi ambacho kilipelekea msiba wake, kwa maana kwamba kipi chanzo, kwa maana tatizo hasa ni nini, ambalo ugonjwa gani ambao umempelekea mpaka mheshimiwa tusiwepo naye duniani kwa muda huu.
Kama taarifa ilivyotoka na ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hivyo mimi sioni chochote cha kuongezea na wala haina sababu ya kumzungumzia marehemu kwa namna mbaya, kwa maana anahitaji kwenda kupumzika, na Mungu amsaidie, amlaze mahala pema peponi, apumzike salama. Sioni sababu za watu kuzungumzia wala kuanza kujadili Kile ambacho hatupaswi kukijadili, na badala yake tusubirie tukampumzishe ndugu yetu, tukampumzishe ndugu yetu.
Bila shaka kuna mengi ambayo marehemu aliyafanya ambayo huenda tukaitumia kama mfano kwa kizazi chetu na kizazi kinachokuja katika dhana nzima ya siasa na uongozi bora. Bila shaka wewe kwa upande wako kipi ambacho unaamini ni silaha tosha ambayo unaweza tukasema kwa hiki bila shaka tunakwenda kumkumbuka mheshimiwa?
Kikweli mimi kwa upande wangu nitamkumbuka kwa kila kitu kilichokuwa ni kizuri, na kwa ambao waliwahi kuishi naye pia watafurahi na kukumbuka kwa yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na hata Tanzania tutamkumbuka kwa yeyote atakayeshika nyadhifa aina yoyote, basi watu walimpa dhamana na akaipokea, na hata hivyo wananchi walifaidika naye, tulifaidika naye sisi kama Tanzania, na yeye ni mfano wa kuigwa wa kiongozi. Mimi nisiseme mengi, kubwa tujiandae, ni wape na pole na wenzangu, marafiki na familia yake kwa ujumla, maana tumeondokewa na mtu muhimu zaidi kwenye upande wetu na kwa siasa na Tanzania kwa ujumla.
Kwa kipindi ambacho marehemu ama mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa amehudumu kwenye siasa yetu ya nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi, unahisi kitu gani ambacho vijana ama kizazi kijacho kinapaswa jifunze kupitia yeye?
Wajifunze hekima, busara. Naweza nikasema hayo ni miongoni mwao na mengine mengi, lakini ni mtu mwerevu mwenye hekima na busara. Wanaweza kuanza na hapo na mengine yakafuata.
Kwa sasa mwili tayari umeshatoka hospitali ama bado upo hospitali?
Ndio mambo ya taratibu yanaendelea huko kwa ajili ya kutoa.
Na huweza kutoka baada ya kutoka hapo mwili ukapelekwa kwa Arusha ama bado utasalia hapa hapa Tanzania au Dar es Salaam?
Taratibu zote tutawapa taarifa rasmi kwa kila ambacho kitakachokuwa kimejiri. Kwa sasa naomba tuendelee kupeana pole na taarifa za juu ya msiba huu.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi kwa wale wote ambao walikuwa wanafuatilia siasa ya marehemu ndugu Edward Lowassa, ama kwa wale ambao labda walikuwa wafahamu, ama kama na lolote kwa ndugu na jamaa, kwa watu wa karibu zaidi? Karibu.
Kikubwa mimi nitoe pole, naungana nao kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa pamoja niseme pole zima. Sasa hivi anaweza kufika miaka 70 and something hivi. Sasa matatizo ya aina hiyo yanaweza kumtokea mtu yoyote ama kwa saa yoyote, na ahadi ikifika hakuna anayepinga. Kwa hivyo nachoweza kusema kwamba siku ilipofikia basi Mungu ametwaa kile ambacho.